E bwana, mambo vipi? Na hii ni time ya BCTV ambayo inakuletea mastori yote yanayotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, michezo, bila kusahau mastori yote ya bongo yanayoendelea. Mimi ni Thalex na leo katika mastori tumekuletea stori ya Dulla Makabila. Hivi karibuni ameweza kutoa ngoma yake ambayo inaitwa Pita Huku, na ndo kwa mara ya kwanza kabisa ngoma ya Singeli kufanya vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii. Lakini jana majira ya mchana aliweza kuitwa na Baraza la Sanaa Tanzania, yani BASATA, na kuweza kusikiliza wito huo wa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania.
Audio preview.
Lakini wito mkubwa wa katibu huyo ni kumuita Dulla Mbabe na nukuu, wito wangu mkubwa ni kujadili masuala mazima ya sanaa na kubwa zaidi ni wimbo wake ambao ameutoa hivi karibuni unaoitwa Pita Huku, ambapo kipande kidogo kabisa ambacho kimeweza kuzungumzia masuala ya ushoga, ambapo jambo ambalo ni kinyume kabisa cha maadili ya Tanzania. Lakini kumbe msanii huyo alizungumza hayo ili kuweza kuishepu na kuikanya jamii kutofanya mambo mabaya ambayo haipendezi jamii na Mungu kiujumla. Japokuwa watu wengi walijua wito wake katika Baraza la Sanaa na ni kuweza kufungiwa wimbo wake, lakini la hasha, haikuwa hivyo.
Audio preview.
Ameenda kuzungumza kule kuhusiana na wimbo wake na kuweza kujua masuala mazima ya kufanya jambo zuri, masuala mazima ya kufanya wimbo vizuri, kuto kukiuka maadili ya Baraza la Sanaa Tanzania. Na bado wimbo wake unaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Lakini pia wito mkubwa ambao umetolewa na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania, yani wasanii wote wanatakiwa kuisoma kanuni za Baraza la Sanaa Tanzania.
Audio preview.
Kanuni hizo zinapatikana kwa www.sanaa.co.tz, na wasanii wote waweze kuzipitia na kuweza kufanya kazi kwa uweredi zaidi. Na usisahau kuni na kufikia hapo mimi sina la ziada, nikukumbushe kwamba hii ni BCTV na usisahau kusubscribe ili kupata mengi zaidi kupitia BCTV. Mimi ni Thalex, bye bye.